اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
ደረጃ ላይ ይወድቃል ማለት ነው። ክራም ኢልካ ዝስገድ ዘሎ ይመስሎ። ላ ከምኡ ዝገበርዎ ነቢና ሙሓመድ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም የለን።
جئناك ملبينا جئناك
ላኪን እቲ ዝበለፀ።
Umetoka nyumbani kuelekea hija
محبينا،
Bila shaka pengine lile
ili mwenye
تملأنا الأشواق
jambo unalipenda mno wewe, au sivyo? Dhambi unalipenda mno kwa uwezo wake Allah, kwa vile wamuomba wewe saa zote na watenda jema, Mwenyezi Mungu.
أمالا وحنينا، أكرمنا بعطاك غفرانك رحماك،
والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.
أكرمنا بعطاك غفرانك
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Ahbabi fillah, ikiwa tunaendelea na darsa yetu ya Hajj na ikiwa tunazungumzia manfaa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayowapa waja wake wakiwa katika hija, akatutajia tukaona kwamba manfaa kwa kauli za masahaba na kauli za mufassirin zinasema kwamba katika yale manfaa ambayo yanayopatikana ni manfaa ya kidunia vile vile na manfaa ya kiakhira. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika habari aliyozungumza Mujahid anasema kwamba imanuhum qauluhum, imani yao wao ndiyo kauli zao, kwa maana kwamba kile wanachokiamini ndicho wanachokisema. Na hii ni tofauti na maisha tunayoishi nayo sisi. Tunaweza tukajifanya tumeamini na tukasema ambacho ni cha urongo, lakini masahaba hawakuishi hivyo. Wameishi kwamba kile ambacho wanachokizungumza ndicho kilichotoka hasa katika mifuko yao, katika kushughulikia khairi hii au kuijilia khairi hii. Ahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, qal afara'aytum ma kuntum ta'budun, hivi mnaonaje nyinyi vile ambavyo mlikuwa mkiviabudu? Antum wa aba'ukum al-aqdamun, nyinyi na baba zenu wale wa mwanzo. Fa innahum aduwwun li, hakika hao ni maadui kwangu mimi. Illa rabbal alamin, isipokuwa Allah ambaye ni Mola wa viumbe wote, yeye ndio si adui, lakini vile wanavyoviabudu vyote ni maadui, kama ilivyo katika surati Shu'ara. Qala afara'aytum ma kuntum ta'budun, hivi mnaonaje nyinyi vile ambavyo mlikuwa mkiviabudu? Antum wa aba'ukum al-aqdamun, nyinyi na wazazi wenu baba zenu waliotangulia. Fa innahum aduwwun li, hao ni maadui kwangu mimi. Ila rabbil alamin, kwa Mola wa viumbe wote. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba annahum ya'buduna rabbal alamin, wao wanamwabudu Allah ambaye ni Bwana wa viumbe wote, maa ma ya'budun, pamoja na vile vingine wanavyoviabudu. Qala falaysa ahadun yushrik illa wa huwa mu'minun bih, hakuna yeyote anayefanya ushirikina ila atakuwa ni mu'mini pia. Ala tara kaifa kanat al-arab, hivi hatujui namna gani walikuwa Waarabu. Talabba taqul, huleta takbira wakisema labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamliku, kwamba labbaika, Allah tumekuitikia, lakini kuitikia huku ni kuitikia kwa pesa. Umetoka Tanga mpaka Morogoro utatoa pesa zako. Umetoka Dar es Salaam mpaka Morogoro utatoa vile vile pesa zako. Kwa hiyo haya yote unayoyafanya ni msingi wa kuonyesha kwamba iko haja ya sisi kukimbilia manfaa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Hakika washirikina katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikiri wao kwamba Allah ndiye mwenye kuumba, Allah ndiye mwenye kuruzuku na mudabbiru shu'unihim.
Na Allah ndiye anayepangilia mambo yake. Wote wakasema huwa Allah. Thumma humma hadha al-iqrar, kisha wao pamoja na huku kukiri, la takhlisuna ad-din, hawaitakasi dini, bali yushrikuna ma'ahu ghayra, bali wanamshirikisha katika ile dini, kumshirikisha Allah na kitu chingine asiyekuwa Allah. Kwa hiyo hakuna kwa yeyote miongoni mwetu, falaisa ahadu yushrik illa wa huwa mu'minun bih, hakuna mtu anafanya ushirikina ila ni kwamba ule ushirikina anauamini. Ala tara kaifa kanat al-arab, hivi huoni jinsi gani walivyokuwa Waarabu kabla ya hapo ni kwamba walikuwa wakipangusana, yani kushikana kama vile vichwa katika hali ya kupeana pongezi kwao na kusalimiana kwao. Falaisa ahadun yushrik illa wa huwa mu'minun bih, hakuna yeyote mshirikina ila ni mu'min. Ala tara kaifa kanat al-arab tulabba taqulu labbaik, huoni kuwaona wale Waarabu kwamba walikuwa wakija na wakisema labbaik, la sharika lak illa sharkan huwa lak tamliku wama malak. Almushrikun kanu yaquluna hakadha, washirikina mwanzo walikuwa wakisema dua hii. Ndugu yangu katika imani, laqad kana almushrikun fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, walikuwa washirikina hawa hawa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakikiri kwamba Allah ndiye muumba, Allah ndiye mwenye kuruzuku, Allah ndiye mwenye kupangilia mambo yote yanayohusiana na nchi, lakini huwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mpangaji mkubwa. Thumma hum ma hadhi al-iqrar, kisha hao pamoja na kukiri huku, la yukhallasuna ad-dina lahu, hawaitangazi dini kumpelekea yeye, bali yushrikuna ma'ahu ghayru, bali wanawashirikisha wale wengine. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard, la utawauliza wao ni nani aliumba mbingu na ardhi, wasakhara ash-shamsa wal qamar, na nani aliyedhalilisha jua na mwezi, ni nani? Tutasema ni Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard, ukiwauliza ni nani aliumba mbingu na ardhi, washamsa wasakhara ash-shamsa wal qamar, na Allah amedhalilisha kwetu sisi jua na mwezi, liyakunna Allah fa anna yufakun, la yaqulunna Allah, lau tawauliza utasema ni Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard, ukiwauliza ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, wasakhara ash-shamsa wal qamar, na aliyedhalilisha kwetu sisi kutudhalilishia jua na mwezi, la yaqulunna Allah, watasema ni Allah. Lakini la kujiuliza, fa anna yufakun, sasa wapi wanaelekea wao? Ndugu zangu katika imani, hii ni kuonyesha haji ina manufaa mengi, manufaa haya ambayo tunatakiwa sisi tuyajue na tushikamane nayo. Kwa hiyo Ibn Kathir rahimahullah anasema vile vile katika kuifasiri aya hii, muqarrara annahu la ilaha illa hu lianna almushrikina alladhina ya'buduna ma'ahu, wale washirikina wanaoabudu pamoja na Allah Mungu mwingine, ghairu mu'tarafuna bi annahu mustaqil bi khalqi samawati wal ardh, wao wamejitambulisha kwamba wao wamekaa kando, na kukaa kando kwao wanaamini kwamba mbingu, yani khalqi samawati, kuumba kwa mbingu na kuumba kwa ardhi, kuumba kwa jua na mwezi, na kule kudhalilishiwa usiku na mchana, kwamba wa annahu al-khaliqu ar-raziq liibadihi wa muqaddir, kwamba Allah vile vile atakuwa ni muumbaji wa kuwaumba waja wake, na yeye ni mwenye kukadiria na ni mwenye kuruzuku. Kila mmoja akamkadiria ajali yake ni lini itakuwa. Ahbabu fillah, maana ya manufaa katika Qur'an au katika ahadith zinazozungumzia masala ya haji ni nyingi mno ambazo zinaelezea manufaa, lakini kwa hizi ambazo tulizoeleza Tutakomeka nazo na turidhike nazo kwamba hizi ni katika fawaid ambazo ni manafi yanayopatikana katika ibada hii ambayo ni ibada ya hija. Allah atuambia fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, msijalie Allah kuwa anamshirika na hali ya kuwa ninyi mnajua kwamba Allah hana mshirika. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema ay la tushrikuna billahi ghayrahu min al-andad, msimshirikishe Allah na vitu vingine, allati la tanfa wala tadur, vitu ambavyo havinufaishi wala vidhuru. Wa antum ta'lamun annahu la rabba lakum, ninyi mnajua kwamba hakuna mola kwenu nyinyi ambaye yarzukukum ghairahu, ambaye atawaruzuku zaidi ya Allah. Wakad alimtum, na mshajua kwamba anna alladhi yad'ukum ilayhi, yule anayewalingania ni nani? Ni ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, ni mtume sallallahu alayhi wasallam, anawalingania min tauhidihi, kurudi katika tauhidi yake. Wa huwa al-haqq alladhi la shakka fihi, na hii ndio haki ambayo haina shaka. Ndugu zangu katika imani, ni jambo la msingi na lazima kujifunza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuumba, Allah ndiye aliyeumba mbingu, ndiye aliyeumba ardhi. Kisha nyinyi kwa uzembe wenu mnamfanya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ana washirika. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa jazakumullahu khair.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
ሕራም ኢልካ ዝስገድ ዘሎ ይመስሎ። ላ ከምኡ ዝገበርዎ ነቢና ሙሓመድ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም የለን።
جئناك ملبينا، جئناك
ላኪን እቲ ዝበለፀ።
Umetoka nyumbani kuelekea hija ili
محبينا، تملأنا الأشواق
Inafika pengine lile jambo unalipenda mno wewe, au sivyo? Dhambi unalipenda mno kwa uwezo wake Allah, kwa vile wamuomba wewe saa zote na watenda jema, Mwenyezi Mungu.
أمالا وحنينا، أكرمنا بعطاك
والنعمة لك والملك لا شريك لك.
غفرانك رحماك،
لبيك اللهم لبيك.
أكرمنا بعطاك